Hayo yamesemwa na mganga mfawidhi hospitali ya rufaa ya Temeke wakati anaongea na EATV juu ya magonjwa ambayo yamekuwa ikiwasumbua watu wengi katika kambi ya madaktari bingwa iliyokuwa ikifanya vipimo na matibabu katika hospitali hiyo.
Katika kipindi cha siku hizi za kambi, zaidi ya wagonjwa 2442 walihudumiwa, wakiwemo wanawake 1478 sawa na asilimia 61 ya wagonjwa wote waliohudumiwa, na wanaume 964 sawa na asilimia 39 ya wagonjwa wote waliohudumiwa. Aidha, watoto chini ya miaka 5 walitibiwa watoto 282 na watu wazima wakiwa ni 2160.
Kwa upande wake, daktari bingwa upasuaji wa mifupa na mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya Amana, Dr. Bryson Kiwelu, anasema zaidi ya wagonjwa 59 walifanyiwa upasuaji kwenye kambi hiyo.
Zaidi ya asilimia 63 ya wagonjwa walioonwa walikuwa na matatizo ya magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Na pia tumegundua kwamba asilimia 61 ya wagonjwa wote 2442 walikuwa ni akina mama. Kwa tunajifunza kwamba akina mama wana utashi wa kufuatilia huduma za afya ukilinganisha na akina baba, kwa sababu wamejitokeza kwa wingi zaidi ukilinganisha na wengine. Kingine tulichojifunza ni kwamba umri wa kuishi kwa Watanzania umeongezeka kama jinsi ambavyo takwimu za sensa ya mwaka 2022 zinavyoonyesha ya kwamba idadi ya Watanzania wanaishi zaidi ya miaka 61 imeongezeka, na hawa watu wengi sana wanashambuliwa na magonjwa ambayo si ya kuambukiza, yakiwemo matatizo ya mifupa, matatizo ya uzazi na matatizo ya sukari, shinikizo la damu, saratani na magonjwa kama hayo.
Zaidi ya asilimia 80 ya wagonjwa wanaofika katika hospitali ya Temeke wamekuwa wakitoa fedha taslimu, hali inayopelekea baadhi yao kupata changamoto za kimatibabu. Hivyo wananchi wametakiwa kukata bima za afya ili kurahisisha matibabu.
Unaweza ukajikuta unatumia zaidi ya 500,000 wakati bima ya afya kwa mwaka pengine 500,000 au 600,000. Sasa kwa hiyo una uwezo wa kujinyima katika sehemu hiyo, ukaweza kukata bima na mambo mengine yakaenda vizuri. Wadau wote walioshiriki, tunaomba msichoke tunapoandaa shughuli kama hii. Nashukuru sana.
Mariam Shabani, EATV.